Salhati mwanangu, mimi natoka naelekea kazini, lakini nilikuwa nataka wiki hii tuweze kwenda nyumbani kwenu kijijini kule, twende kuwaona wazazi wako, tukapate kujitambulisha kwao na tuweze kuwaambia kwamba wewe uko hapa. Umesema kabisa hauna mawasiliano nao, kwa hiyo mimi nimeona ni njia nzuri ya sisi kwenda wakapate kujua uko wapi. Sawa mwanangu, sio nalielewa hili swala. Sio vizuri kabisa kuendelea kukaa hapa alafu wazazi wako wanajua bado labda upo kwa mume wako na kumbe haupo huko.
He, mama, mimi sijaelewa kabisa. Unajua wazazi wangu kweli? Yaani mimi wazazi wangu wale walivyokuwa na akili, sijui wanawazaga kitu gani. Mfano baba yangu, hivi atawaelewa kweli? Mimi sidhani kama ni wazo zuri mama, sio wazo zuri kabisa. Yaani chochote ambacho nitaenda nitawaambia kuhusu mume wangu hawatanielewa tena, wakiwaoneni nyie, na utaenda wewe na baba na Hashimu. Tena Hashimu akienda ndo itakuwa balaa zaidi, kwa sababu Hashimu anajulikana nyumbani, wanamfahamu, na kuna kipindi walidhani kwamba labda nina mahusiano naye. Kwa hivyo wakimuona tu, hata nitakalowaeleza hawatanielewa kwamba ile ndoa haikuwa ndoa nzuri, ilikuwa ni ndoa yenye mateso na mambo ya ajabu ajabu. Watadhani tu kwamba nataka niishi na Hashimu ndio maana tumefanya hivyo. Mama, hili jambo naona kama haliwezekani.
Salhati mwanangu, mimi yote hayo nayafahamu. Hashimu amenieleza kila kitu kuhusu wewe na yeye mlivyokuwa kule kijijini. Mbele ya wanasemaga hivi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi nikiwemo, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Ni kweli tunakwenda, mimi Hashimu pamoja na baba, wote tutakwenda na tutawaeleza wazazi wako waweze kujua hali halisi ya maisha ambayo ulikuwa unaishi kule kwa yule mzee Saidi. Inatakiwa wafahamu, tutaendelea kuwaficha na utaendelea kukaa sehemu ambayo hujulikani uko wapi mpaka lini. Kwa hiyo inabidi tuende. Kwa hivyo mimi naelekea kazini, nitamtuma Hashimu aandae gari kwa ajili ya safari kwenda jioni. Wewe usiwe na wasiwasi mwanangu, mimi nipo kwa ajili yako. Tutahakikisha unaipata haki yako. Umenielewa mwanangu? Haki yako itapatikana, haki ya msingi ambalo ulitakiwa ufanye.
Haya sawa mama, mimi sina shida. Shida tu ni hao wazazi wangu. Kama umeona kwamba utaweza kulibeba hili jambo kiutu uzima na likaeleweka na wazazi wangu wakakusikiliza, ni wazo zuri. Mimi sina kizuizi chochote mama, tutakwenda. Kama ni kesho asubuhi tutakwenda.
Basi naomba uweze kujiandaa, mimi naelekea kazini sasa hivi. Andaa kila kitu ambacho utahitaji, na nimeshamwambia Hashimu aandae gari, aliangalia kama kila kitu kiko sawa, kama linahitaji kufanyiwa service, acheki kila kitu kama kiko sawa. Mimi naenda.
Baba, kesi ya mama nadhani imeshafika sehemu husika. Yule mpelelezi yupo njiani anakuja. Inabidi tuende huko mjini kwa ajili ya kwenda kumuona Salhat na kumrudisha aweze kutoka katika shimo ambalo tulimdumbukiza. Baba, ulifanya makosa sana, na hao wapelelezi lazima wakushikilie kwa sababu unahusika 90% katika Salhat kuishia alipo na pia katika kifo cha mama unahusika baba. Kwa hivyo tutaongozana na huyu mpelelezi mpaka kwa huyo mzee Saidi akatuonyeshe mdogo wangu yuko wapi na aturudishie na haki ikapate kutendeka, sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kama ni kufungwa afungwe, na atueleze ni kitu gani ambacho alimfanyia mama hapo zamani. Hivyo baba, inabidi twende mjini.
Mwanangu, mimi sikatai kama nahusika ama sihusiki. Ni kweli nina makosa mengi sana. Hapa nilipo natamani niweze kurudisha muda nyuma, niweze kusahihisha makosa niliyofanya huko nyuma, lakini haiwezekani, nimechelewa. Hivyo tutaenda mjini kwa huyo mzee Saidi. Nimemchukia, sijui ni kitu gani ambacho aliwahi kumfanyia mke wangu, mimi sifahamu chochote. Ila kwenye upande wa Salhat mimi nahusika moja kwa moja, ni mimi. Tamaa yangu iliniponza. Nitakwenda, najua nitashikiliwa na dola, lakini nitabidi tu niweze kwenda nao niwape ushirikiano, tukapate kwanza kumwokoa Salhat hapo alipo, sio sehemu nzuri. Lakini yule mzee amekuwa hapokei simu yangu, na ubaya zaidi nyumba anayoishi hata siifahamu. Lakini tutakwenda tu, tutamtafuta.
Maana ni mzee maarufu, tutampata tu bila shida. Yaani iwe iwe.
Lakini baba, ulifanya maamuzi magumu sana, mabaya. Hiyo ni pesa tu ndio ilikufanya ufanye maamuzi yote hayo. Eh? Ni kwa nini lakini baba? Alafu cha kushangaza, ni kweli kabisa unajua umemuozesha mwanao kwenye familia ambayo wanaishi mjini, lakini hujui wanapoishi. Kama walienda kumuuza je? Kama walienda kumtupa huko na kumuua, hatuna hata taarifa yoyote ya Salhat. Sasa unadhani ni maisha gani ambayo Salhat anaishi? Naumia sana. Tumempoteza mama. Na hivi hapa tulipo hatujui Salhat yuko wapi. Yaani hiyo nyumba hatujui ilipo. Tutampata kweli huyo mtu? E Mungu atusaidie tuweze kufika huko salama. Na atuongoze tukapate kuifahamu hiyo nyumba. Yaani huyo mzee Saidi atatueleza. Atatueleza kabisa. Atuonyeshe Salhat wetu na tutarudi naye. Hiyo ndoa ife kabisa. Yaani ife. Yaani baba, da, siamini kabisa.
Mariam mwanangu, najua unaumia sana kuhusu mambo ambayo baba yako nilifanya. Ila sasa hivi najutia ni kwa nini nilifanya yote hayo. Yote hayo ilikuwa ni tamaa tu ya pesa. Sijui ni kwa nini nilifanya hivyo. Ila naamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa, haki itatendeka. Hata kama ni kufungwa pamoja na mimi, inabidi nifungwe. Lakini na huyo mzee Saidi, lakini naye lazima afungwe. Iwe isiwe, atake asitake. Nataka kujua ni kitu gani ambacho alimfanya mke wangu. Mke wangu ameniacha kwenye majonzi sana. Sijawahi kutegemea kama angeniacha. Na vibaya zaidi, ujumbe wake ndio ambao nataka nijue ni ujumbe gani. Maana mimi sina tetesi yoyote kuhusu huo ujumbe ambao mama ameuacha. Nisamee mwanangu Mariam, najua nimewakosea sana nyinyi watoto wangu na familia kwa ujumla. Tumsubiri huyo mpelelezi tuende, tufunge safari. Habari mzee, mimi naitwa Musa, ni askari mpelelezi ambaye nimeandaliwa kwa ajili ya kesi yako inayoendelea pamoja na huyo mzee ambaye amekuja kuoa katika familia yako. Hivyo tunaomba tuweze kuongozana, uweze ukatuonyesha sehemu anapoishi huyo mzee Saidi ambaye ana mashtaka ambayo anatakiwa kuyajibu, na tuweze kuendelea na kesi yetu. Nadhani mtakuwa mpo tayari. Binti yako ameshaniambia kwamba mpo tayari, kwa hivyo tunaweza tukaanza safari, kwa sababu mjini huko ni mbali kidogo, ili tuweze kufika kwa wakati. Hakuna shida askari, mimi niko tayari na nitatoa ushirikiano wote ambao utakaohitaji. Mimi pia niko tayari, tunaweza tukaanza safari tukaenda kwenye kwa huyo mzee Saidi, japo nyumba anayoishi sijui vizuri, lakini tukifika tutauliza tu, tutampata kwa sababu ni mtu ambaye ni maarufu kidogo. Aha, kwa hiyo mzee Saidi ndio huku ulikojificha katika jumba la kifahari baada ya kuharibia watu maisha yao, si ndio? Sasa nataka uniambie hivi. Kwanza kabisa, urafiki wangu mimi na wewe umeisha. Weka pembeni urafiki wangu mimi na wewe. Sikiliza nikwambie wewe mzee. Nahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho ulimfanya mke wangu mpaka amefikia hatua ya kufariki kwa kupata mshtuko baada ya kujua kwamba mwanangu ameolewa katika hii familia. Nataka tufahamu ni kitu gani ambacho ulimfanya mke wangu. Ueleze sasa hivi kabla sijachanganyikiwa zaidi, kabla akili yangu haijaenda mbio nikakumaliza. Nieleze wewe mzee, muone kwanza unatumia pesa zako kuharibu maisha ya watu. Mzee Juma, unafurahisha sana. Unafurahisha kwa kweli. Sasa wewe unaniuliza maswali ya mke wako mimi, eh? Ungemuuliza ni kitu gani kabla hajafariki. Acha ujinga bwana wewe. Yaani umefunga safari kuja kuniuliza mambo ya kijinga namna hiyo. Wewe mke wako alishindwa kukuambia. Ungemuuliza kabla hajafariki wewe. Kuwa na akili saa nyingine. Alafu sitaki kelele katika nyumba yangu, unanisikia eh? Umeingia tena umeingia bila salamu. Sasa unaanza kubwatuka maneno ambayo mimi siyaelewi. We mzee, jiheshimu. Na pia mimi sitaki urafiki na watu maskini kama nyie, sawa? Sihitaji urafiki kabisa. Unanielewa nadhani. Yaani we mzee Saidi, unajua umebadilika sana. Sikutegemea kabisa kusikia sauti ya mke wangu akiwa analalamika kuhusu wewe. Nilidhani wewe ni rafiki wa kweli. Nilidhani wewe ni mtu wa maana.
Mtu mwenye tija, kumbe hakuna kitu. Pesa zako zimekujaza ujinga kichwani. Sasa sheria itachukua mkondo wake. Utakuwa chini ya ulinzi muda si mrefu endapo hutajieleza ni kitu gani kilitokea. Alafu kitu kingine, namuomba mwanangu sasa hivi. Sihitaji tena kusikia kuhusu pesa zako, namuhitaji mwanangu. Mwanangu Salhat yuko wapi? Mlete hapa mara moja niweze kumwona. Salhat! Salhat mwanangu, nimekuja. Salhat, njoo mwanangu.
Jamani, wewe mzee, karibuni. Mmeingia tu hata mjakaribishwa, mmeshaanza kuongea. Mnatakiwa hata mketi, mpate chochote kile, maji, juisi, eh? Niwakaribishe vizuri kabla mjatia hasira zenu hapa nyumbani. Halafu hayo makelele, makelele ya nini nyumbani kwangu, eh? Hatutaki makelele katika hii nyumba. Mmeshazoea maisha ya vijijini, makelele kila kukicha. Sisi tumekaa kwa utulivu, unaanza kupiga makelele katika nyumba za watu. Wewe mzee, kaa utulie, kaa kwa utulivu, umesikia? Na uongee kistaarabu.
Sasa wewe mwanamke, naomba unisikilize vizuri na kwa makini. Mwambie huyo mume wako, huyo mzee wako huyo, anipatie Salhat wangu sasa hivi kabla sijabadilika. Akili yangu inafanya kazi haraka sana, sihitaji kusikiliza maneno yako wala ushauri wako, eh? Sawa, eh? Naomba hivi, niletewe Salhat wangu sasa hivi. Popote pale alipo naomba mumlete. Namuhitaji mwanangu sasa hivi. Hamnijui vizuri nyie, hamnijui. Halafu we mzee Juma, makelele ya nini bwana katika nyumba yangu, eh? Nimeshakwambia hivi, sihitaji makelele katika nyumba yangu. Alafu sikiliza nikwambie, mimi na wewe tulishamalizana kuhusu huyo mtoto wako Salhat. Sasa kitu gani unachonidai, eh? Unanidai kitu gani hapa? Na nikwambie kitu kingine ambacho labda hukijui au hukifahamu. Nilishamfukuza huyo Salhat siku nyingi sana. Kwa hivyo sihitaji makelele katika nyumba yangu. Umenisikia na umenielewa sijui? Mimi na wewe, mimi kwanza yule nilimnunua, tukamalizana. Kwa hiyo hivi nilikuwa na haki ya kumfanyia chochote kile ninachokitaka. Na nimeamua kumfukuza, siko naye hapa. Kwa hivyo acha makelele yako kabisa. Sihitaji makelele, nadhani umemsikia mke wangu hataki kelele. Umenisikia, eh? Kaa vizuri, jipange, ukamtafute huko huko. Au ukae hapo umsubiri aje akufuate hapa. Unasemaje wewe mzee? Hivi unajisikia unavyozungumza kweli, eh? Nahitaji Salhat wangu awepo hapa. Ulimfukuza kwa sababu gani, eh? Kwa sababu gani ulimfukuza mtoto wangu na kuuliza? Ulivyomfukuza ungetakiwa umlete katika nyumba yangu ulikomtoa. Kwa nini umfukuze mtoto wangu? Sihitaji kusikia maneno yoyote yale. Na uzuri zaidi nimeongozana na askari huyu hapa. Atajua kazi yake atakayoifanya hapa. Sasa endelea kuleta kidomodomo hapa. Nahitaji nimuone mwanangu sasa hivi, kabla sijamwambia huyu askari afanye kazi yake. Wewe unamfukuza mtoto wangu mimi, si ulikuja kumchukua pale nyumbani kwangu? Kama alikushinda ama mlishindwana, ungemleta pale nyumbani, ungemrejesha. Unamfukuzaje, eh? Wewe una akili kweli wewe mzee? Mimi nadhani akili zako hazina maana, hazijakaa vizuri. Ukafanyia operation watengeneze hizo akili. Wewe mzee Juma, kama masikio yako yanafanya kazi vizuri, utakuwa tu umesikia kwamba Salhat hayupo hapa ndani. Kama unataka kumtafuta, nenda popote pale hapa ndani ukamtafute kama utampata. Mimi nilishamfukuza. Uelewi maana ya kufukuza? Nilifukuza kila kitu kwa sababu sitaki shida katika maisha yangu. Mnakuja kuniharibia ndoa yangu na umasikini wenu. Nilifukuza siku nyingi sana. Kwa hivyo mimi na wewe tulishamalizana, tulishalipana pesa, sihusiki chochote kuhusu huyo mtoto wako. Hivyo msinisumbue tafadhali. Salhat mwanangu, fahamu unavyopendana na mwanangu, mwanangu pia anakupenda sana. Hivyo kuwa na amani kabisa, usiwe na wasiwasi. Tukifika kwa wazazi wako, kila kitu kitakuwa sawa. Kama haki zako zote ambazo ulinyang'anywa za msingi zitarudishwa, tukisaidiana na mke wangu huyu hapa pembeni yangu. Hayo mambo ya sheria anayafahamu sana kwa sababu ndio kitengo chake anachofanyia kazi. Tutahakikisha yule mzee ambaye aliyeharibu maisha yako atachukuliwa hatua kali na uweze kupata haki zako za msingi mwanangu. Hivyo usiogope sana tunavyoenda kuwaona wazazi wako. Naamini pia wao watakuelewa na watatuelewa sisi. Wanajua kabisa kilichofanyika ni makosa kabisa.
Na wao pia wana hatia, ila usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Jambo unalozungumza Baba Hashim ni jambo la kweli kabisa. Mimi nitahakikisha Salhat anapata haki zake za msingi. Tutalisimamia vizuri sana, hatutamwogopa mtu yoyote. Hivyo Salhat mwanangu, kuwa na amani. Kila kitu tutakifanya kwa ajili yako, kwa sababu wewe umeshakuwa kama familia kwetu, na mwanetu Hashim anakupenda sana, na sisi pia tunakupenda kama wazazi wako, wala usituogope. Unaonekana ni binti mstaarabu sana, lakini kitu kimoja ambacho umeshindwa ni kutimiza ndoto zako. Sisi tutakusaidia uweze kutimiza ndoto zako mwanangu. Wacha kwanza tufike katika kijiji chenu, alafu tutajua nini cha kufanya.